Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Mubarakpuri rahimahullah katika Ar-Rahiqul Makhtumi anasema wulida sayyidul mursalin bi shi'bi Bani Hashim bi Makkah fi sabihati yawm al-ithnain, kwamba huo ndio mwezi ambao aliozaliwa siku ya Jumatatu, na ndio maana Mtume mara nyingi sana Jumatatu alikuwa akipenda kufunga. Tulipoishia wiki iliyopita, tuliishia pahala ambapo mama yake Mtume, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6, alimpeleka kwenda kutembelea ujombani kwake na kwenda kupaona pahala ambapo alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua ramani hii. Ukiingia mlango uliopo opposite na Ali bin Abi Talib Road au Shari Salam, ni Shari Salam tuseme, Shari Salam, kabla ya kufika katika geti kuliani kuna msikiti unaitwa Masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wakati kwa nyuma kuna msikiti wa Abu Bakar, na kwa nyuma yake kuna Masjidul Ghamama, na kwa nyuma yake kuna msikiti wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sasa ukitokea katika lile geti ambalo unakwenda moja kwa moja katika Babu Salam, rudi kushoto, tembea mita 50, kuna sehemu ambayo kumejengwa choo kwa sehemu, yani ni parking, si choo, ni parking. Utaona kama ni choo lakini hatoki mtu mle ndani. Choo kipo nyuma yake hapa. Nenda mbele mita kama 100, tazama kwenye kona ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushotoni kwako kuna Bab Malik Fahad rahimahullah. Ukirudi hapa kwenye hii kona ndipo alipozikwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, ndipo alipozikwa pale. Sasa Mtume alikwenda pale, alipelekwa na mama yake Amina, bado mdogo sana. Lakini ukitoka katika Babu Salam, kuliani kwako kuna soko. Kuna soko ambalo lilikuwa ni soko la asili. Hapa ndipo Mtume, karibu yake ndipo Mtume alipojifundisha sallallahu alayhi wasallam kuogelea. Kulikuwa kuna bwawa, lilikuwepo bwawa la maji. Haya yote tunaeleza kwa sababu ukiacha huko kusoma, lakini tumesomeshwa kwa vitendo. Wanasema study tours, Waarabu wanasema rihlatun taalimia. Ilikuwa ni msafara wa kitaaluma. Tulitembezwa na walimu wetu baada ya kuingia Madina. Kabla ya kuingia kuanza kusoma kipindi cha kwanza, tulitembezwa kama mwezi mmoja na nusu. Tunatembezwa kwanza, tukapelekwa kufanya umra, tukapewa darsa pale Maka katika Darul Hadith, tukarudishwa kutembeza katika maeneo ya historia Maka pale, tukarudishwa Madina, tukazungushwa katika maeneo ya historia, tukayaona maeneo ambayo nimefika tangu wakati ule na akili yangu. Ndio maana ninapofika Maka na Madina katika yale maeneo huwa ninatembea kama nipo Kariakoo, yani unajua, ama nipo Magomeni, maanake unajua hapa ninakwenda wapi, pana nini, hapa ni wapi, pana nini, kwa sababu unaweza ukaishi pahala lakini usipajue. Siku moja tulimchukua driver pale Madina, nikamwambia Nabgha namshi ila Masjid Abi Dharri. Kuna walikuwepo watu wazima kama watatu, wanamume na wanawake, hawezi kutembea kwa miguu. Nikamwambia tunataka tuende katika Masjid Abi Dharri. Nikamwambia yalla machine kam rial? Nikamuuliza rial ngapi? Akamwambia 15. Nikamwambia la hadha kathir, hadha qarib. Akamwambia la baid baid, mbali. Nikamwambia twende. Mimi namwangalia tu, ametupeleka kwenye msikiti sio. Nikamwambia ya saiq, manake kila msuudi kama umjui jina unamuita Muhammad. Nikamwambia ya Muhammad, muhu Masjid Abi Dharr? Nikamwambia wallah hadha. Nikamwambia la la, Masjid Abi Dharr maktub. Fain huwa? Nikamwambia yalla khudh hadha shari, chukua barabara. Tukaenda tukazunguka tena mpaka asema wallah awal mara ashuf, mara ya kwanza ninaona. Na ni taxi driver pale na amezaliwa pale. Sasa mimi nimetoka huku Bongo Afrika, lakini namuonesha sawa. Unajua kuna watu wengine hata wanakwenda Kariakoo mara nyingi sana hawajui kuna mtaa unaitwa Kariakoo. So, unajua kuna mtaa unaitwa Kariakoo? Eti unajua kuna mtaa unaitwa Kariakoo? Unajua? Sawa. Maanake hata mtu kujua unaanzia wapi, unaanzia Lumumba pale kwenye jengo la CCM. Halafu unaingia ndani, unakatiza Livingstone, unakatiza Bwimbwi, unakatiza Sikukuu, unakatiza Swahili, unakatiza Nyamwezi, unavuka na Lumumba, alafu na sasa unapokuwa unatembea kuyajua maeneo, maana yake ni kwamba ni kujua historia yako. Sasa haya ni maeneo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa ajili. Sasa hapo sasa mama yake anarudi naye sasa, ikawa amefia katika sehemu inayoitwa wapi? Ni nje ya mji ya Madina, sehemu moja inaitwa Abwa, kama kilomita wanasema ni kama kilomita 9, kilomita 150. Abwa ni karibu sana na mji wa Madina. Sasa Mtume anarudishwa kwa babu yake mzee Abdul Muttalib. Abdul Muttalib alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa anampenda sana, lakini hatimaye sasa akawa amefariki naye mzee Abdul Muttalib, akabakia ammi yake ambaye ni baba yake Ali bin Abi Talib. Sasa Abu Talib ambaye ni baba yake Ali bin Abi Talib alikuwa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye akasimamia malezi yake. Hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia miaka 12, Sheikh Rahiq katika Rahiq Makhtum Mubarakpuri anasema walamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 12 sana, Mtume alipofikia miaka 12, qila, anasema wa shaharaini, na miezi miwili, wa asharata ayyam, na siku 10. Anasema irtahala bihi Abu Talib tajiran ila Sham. Abu Talib alisafiri na Mtume kwenda naye Sham. Alisafiri na Mtume kwenda naye Sham. Aliposafiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda naye Sham, sawa, hata wasala ila Busra, mpaka akawa amefika katika mji wa Busra. Wa hiya ma'dudatun minashami, ni katika moja ya miji inayojulikana Sham. Na hii Busra, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih amepata kusema la taqumu saa, qiyama haitosimama, yani miongoni mwa alama za qiyama, hatta takhruja narun, mpaka utakapowaka moto. Utakapowaka moto. Mtume alisema miongoni mwa alama za qiyama zitatokea, yani qiyama haitosimama mpaka hiyo itokee, utawaka moto min ardhi al-Hijaz, katika nchi ya Hijaz ambayo hivi sasa ni ndani ya Saudia. Huu moto tudhiu anaqa al-ibli bibusra, moto huu mwanga wake utawaka Hijaz, lakini mwanga wake utakwenda mpaka Busra. Anaqa al-ibl, manake wale wafugaji wa ngamia watakapokuwa wanawakamua wale ngamia, yani atakuwa analiona shingo na zile chuchu, moto unawaka huu. Sasa moto umewaka kwenye mwaka 654 Hijiria. Imamu Nawawi rahimahullah, Ibn Kathir rahimahullah wanathibitisha moto uliwaka. Sasa leo kesho unakwenda Maka na Madina, Ukienda kwa treni hivi sasa Maka Madina hivi sasa kwa treni ya kisasa nzuri sana. Unajua mtu akiwa na hela vitu vyake vya kihela hela tu vizuri tu. Sawa? Sasa ukienda kwa treni huwezi kuenjoy, lakini ukienda kwa basi mna enjoy, lakini kwa basi masaa 7 masaa 8. Maanake serikali ya Saudia wamewalazimisha madereva wanaoendesha mahujaji kuwapeleka Maka kutoka Madina au kutoka Maka kwenda Madina, wanawalazimisha watembee yani spidi 80 kwa kilomita moja. Sababu barabara nzima kutoka Maka kwenda Madina kilomita 420 imejaa kamera. Sio unasimamishwa barabarani alafu unaulizwa umetembea spidi au upigwe kamera. Unakwenda kusimamishwa huko? Hapana. Kuna kamera zipo barabarani na wala usimamishwi, labda uwe umefanya ajali kubwa sana. Lakini dereva mwenyewe tu kamera anajua. Na bahati nzuri barabarani wameweka mabango bane, baada 100 mitr, baada ya mita 100 au 500 mitr, baada ya mita 500 amamaka kamera, mbele yako kuna kamera, na anawekewa bango hivi. Kwa hiyo dereva akifika pale anatembea kwa umakini sana. Na huku kwetu kama itafanywa hivyo itakuwa vizuri zaidi, kwamba iwekwe pale picha ya kamera bane, huko unakokwenda mita fulani kuna kamera. Lakini sasa hatujafika huko, nadhani mpaka kiyama itakaposimama. Sasa ukitoka pale Masjid Aisha radhiallahu anha, kutoka pale ama unarudi huku nyuma alikozikwa Juwairia mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama unakwenda Madina, kuna pahala ambapo alizikwa mama Juwairia mkewe Mtume, alifia pale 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 ndipo Mtume alipofunga naye ndoa na ndipo alipoanza naye maisha ya ndoa. Na alipougua baada ya Mtume kufariki, alipougua akawaambia nirejesheni kule kule alikofunga ndoa na mimi Mtume. Wakamrejesha pale pale, akaenda akafia pale pale na akazikwa pale pale. Kaburi lake limejengewa ukuta, limezungushiwa ukuta, ukuta kama wa rangi hii, lakini inang'aa sana, ukuta kama wa rangi hii. Sasa mle ndani ndio kuna kaburi. Sasa kutoka pale sasa kuna majumba majumba, kwa sababu ni mji umeshapanuka, mji wa Maka. Unakwenda mbele utafika kuna pahala kuna milima. Ile milima ni meusi sana, mawe meusi sana, mawe meusi, mchanga mweusi, milima meusi. Ndipo sehemu ambapo moto uliwaka. Moto ule uliwaka ukaenda mpaka Madina, mpaka karibu na airport kwa sasa hivi Madina. Na ukitoka Madina mjini kuja airport, unapokuwa tayari umeacha makazi ya watu unaingia airport, unakuwa unaona ile milima, sehemu ambako moto uliwaka. Sasa Mtume ametaja Busra, na hapa katika Rahiq Maktuma anasema mzee Abu Talib alisafiri na Mtume wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 12 mpaka akaingia Busra. Sasa alipofika pale ilikuwa ni katika kipindi cha hukmu Roman, wakati wazungu ndipo walipokuwa wanaitawala Syria. Wakana fi hadha albalad, ilikuwa katika mji huu wa Syria pale pale Busra pale au Hauran, alikuwepo abid rahib, alikuwepo rahib. Wanasema wal abid arrahib huwa almutaabid fi saumiatin. Rahib ni mtu ambaye anakuwa na kijijumba kidogo, lakini anajitenga peke yake, yeye ni ibada tu, hazungumzi na mtu, hasemi na mtu, hakai kwenye kijiwe, hakai maskani, yeye ni ibada tu. Sasa huyu bana kana yatakhalla an ashghali dunya wa maladhiha, alikuwa amejiweka mbali, hataki kushughulika na mambo ya dunia. Sasa pale katika ule mji alikuwa anajulikana kuna rahib mfanya ibada, urifa bibahira, alikuwa anajulikana kama Bahira. Hapa katika Rahiq Makhtumi akasema wasmuhu fima yuqal, jina la huyu rahib kama inavyoelezwa katika vitabu Jarjis, alikuwa anaitwa Jarjis. Falamma nazala rakbu, msafara wa Abu Talib ulipoingia pale Busra, akiwemo na Mtume ana miaka 12, kharaja ilaihim, yule bana mfanya ibada akatoka kwenda kuangalia ule ugeni kutoka Makka. Wakana la yakhruju ilaihim qabla dhalika, Yule bana alikuwa hatoki kumuona mgeni yoyote aliyoingia pale. Siku hiyo alitoka. Fajaala yatakhallaluhum, akawa anawaangalia angalia wale wageni kutoka Makka, Abu Talib na Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wengine ambao wamepeleka biashara. Fa akhadha biyadi rasulillah, akaukamata mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala, akatangaza pale, hadha sayyidul alamina, huyu ni bwana wa walimwengu. Bado mtoto mdogo ana miaka 12. Sema huyu mtoto atakuwa ni mtu wa ulimwengu mzima. Hadha rasulu rabbul alamin, huyu ni mtume wa Mola wa walimwengu. Hadha, huyu kijana huyu, mtume ana miaka 12. Yabathuhu Allahu rahmatan lil alamin, Mwenyezi Mungu atamtuma duniani kuwa rehma kwa walimwengu. Na ndio maana Allah akasema katika Quran, akamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba nimekutuma Muhammad ni rehma kwa walimwengu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yote aliyoyafanya ndiyo maendeleo ya dunia sasa hivi, isipokuwa ni sisi Waislamu tumechukua mfano. Chukua mfano. Kwa mfano, haya ni maji ya kunywa. Madaktari wanatukataza kunywa maji tukiwa tumesimama. Ni kweli si kweli? Why? Kwa nini? Limadha? Kwa nini? Because wanasema unapokunywa maji ukiwa umesimama, yale maji yanakwenda kuharibu figo. Ni hatari kunywa maji umesimama na ni hatari kula unatembea. Lakini haya yote kabla madaktari hawajasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza, la yashrabanna ahadukum qaima, asithubutu mmoja wenu kunywa maji hali ya kuwa amesimama. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametufundisha kabla ya kulala, we have to wash our hands. When you are going to your bed, you have to wash your hands because there's some bacteria here. Unakwenda kulala, osha mikono. Mtume ametufundisha hivyo. Acha wazungu, acha madaktari, Mtume ametufundisha hivyo. Lakini sasa mpaka amekuja mheshimiwa Corona, mtoto wa kufikia wazungu, maana mtoto wa nje ya ndoa wazungu wamemtengeneza wao, mpaka tunafundishwa tunawe mikono, tukitaka kula tunawe, tukitaka kufanya hivi tufanye hivi. Tumefundishwa ya yote ameyafundisha Mtume Muhammad ni rahmatan lil alamin. Qur'ani imetufundisha, Mwenyezi Mungu anasema wa ambatna fiha habba wa inaban wa qabda wa zaitunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa li an'amikum. Mwenyezi Mungu anasema nimekuotesheni wote, kuna mazabibu, kusijui kuna matunda mbalimbali, kuna majani sawa, mazaituni na mitende. Haya matunda na haya majani, miti ni faida kwenu nyinyi na kwa wanyama wenu. Katika mwili wa mwanadamu kuna kitu kinahitajika, vitamin C. Madaktari wanatusisitiza kula matunda, kweli si kweli? Lakini Qur'ani ishaeleza kabla ya madaktari, sababu Uislamu umeingia Spain. Uislamu anaingia Tariq ibn Ziyad radhiyallahu anhu anaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Katika mji wa Sisilia Uislamu unaingia mwaka 160. Katika mji wa Ufaransa Uislamu unaingia mwaka 111. Hapa kwetu Tanzania Kilwa hapa Uislamu unaingia mwaka 86 Hijiria katika utawala wa Bani Umayya, Umayya Empire. Sasa haya yote alishaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ametuambia tukate kucha, kila zinapofika tukate kucha. Kwa nini? Ndani ya kucha kuna bakteria. Mtume ametuambia tunapotaka kutawadha tuoshe mikono mara tatu, sawa? Alafu tupandishe maji puani mara tatu, kisha tupenge. Why? Unapopandisha maji puani mara tatu na safisha pua ukipenga namna hii, Asilimia 73 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anazungumza kwamba anajua hawa anazungumza wana akili. Ndio maana Qur'ani imekariri kwamba Qur'ani haitozingatiwa isipokuwa na watu wenye akili, haitozingatiwa na watu wenye akili. Kwa hiyo ukiona Qur'ani huielewi vizuri, ujue una matatizo ya akili. Ukiona Qur'ani huielewi, kinachosemwa na Qur'ani hukielewi wala ukizingatii, ujue una matatizo ya akili. Ulitakiwa upeleke kwenye hospitali ya akhera ukatibiwa akili. Sawa. Sasa huyu bwana akamweleza Mtume, tumeambiwa sisi tunapotaka kulala tuzime taa usiku, tuzime taa usiku. Mtume ametufundisha, na hii ni kwa usalama, isipokuwa taa zile za dharura. Na tumeambiwa tukitaka kulala, kama mkono una vumba la samaki au shombo, nawa, ondoa lile vumba. Mtume akasema ikiwa utapatwa na chochote usimlaumu yoyote, maanake unaweza ukakuta kucha zimekatwa vidole, sema wanga bana wamenifuata usiku wakanitafuna, kumbe sio wanga, mende. Mkono unanuka nini? Pweza. Ha? Mkula. Sasa Muhammad Rasulullah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sasa huyu bana Rahib alisoma Biblia, ameisoma Injili na Taurati na Zaburi, alitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla jamaa hawajaondoa, manake wameweka yao. Baada ya kuona wamejiwekea yao, na mimi nikajiwekea yangu nipate kujisifu kidogo. Kwa hiyo wamejiwekea yao, si maneno ya Mungu tena, machache sana, mpaka uwapate wataalamu wa Biblia wakina Sheikh Mazinge, upate Dr. upate Shafi, umpate Sule. Hao ndio wanaweza wakapambana kwambia bana, hii aya hii hapa, hii aya hii hapa, lakini mimi na wewe hatuwezi. Lakini Qur'an, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Musa alayhi salam aliambiwa atakuja mtu mwenye alama hii. Mtume Isa alayhi salam aliambiwa, Mtume Daudi alayhi salam aliambiwa atakuja mtu mwenye alama hii. Sasa yule bwana rahib akasema hadha rahmatun lil alamin, hadha yab'athuhu Allah, huyu kijana Mwenyezi Mungu atamtuma sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atamtuma rahmatan lil alamin, atakuwa ni rehma kwa walimwengu. Mtume bado ana miaka 12. Faqala lahu Abu Talib wa ashyakhu Quraish, Abu Talib akamuuliza yule jamaa na wazee wa Kiquraish, wama a'lamaka bidhalika, wewe unatuambia kwamba huyu atakuwa mtume wa Mungu na atakuwa ni rehma kwa walimwengu, alama gani imekujulisha kwamba huyu atakuwa hivyo? Faqal, akamwambia innakum hina ashraftum min alaqaba, nyinyi mlipokuwa mmevuka tu mpaka kuingia hapa Busra, lam yabqa hajarun wala shajarun illa kharra sajida, kila mti, jiwe, sawa, au tawi, alipopita huyu vilikuwa vinainama chini, vilikuwa vinainama chini. Na ipo hadithun sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inni a'lamu hajaran bi Makka, mimi kuna jiwe nalijua Makka, kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, lilikuwa likinitolea salamu kabla sijapewa utume sallallahu alaihi wasallam. Kuna jiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa likimtolea Mtume salamu Makka pale, anasema inni a'lamu hajaran bi Makka, ni hadithun sahih, mimi nalijua jiwe Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinitolea salamu, salamu alayka ya Muhammad, qabla an ub'ath, kabla sijapewa utume. Sasa yule bwana akamwambia, kila mlipopita jiwe, mti vilikuwa vinamsujudia huyu bwana, wala yasjuduna illa linabiyin, hivi vitu huwa haviinami chini isipokuwa akipita jirani yake mtume. Wa inni a'rifuhu, na mimi ninamjua huyu mtoto huyu, yani mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 12, namjua huyu, bikhatamin nubuwa, huyu ana muhuri wa utume, asfala min ghudhurufu katfi, ipo chini ya bega lake, sawa. Kuna alama huyu ya utume, na hiyo alama yenyewe ipo kama tunda. Akasema wa inna najiduhu fi kutubina, huyu kijana sisi tumemsoma katika vitabu vyetu, Taurati, Injil, Zaburi, tumemsoma. Baada ya kuambia vile, Thumma akramahum bidhiyafa, akawaalika chakula, akaambia njoni mle chakula. Na yule bana hajawahi kumwalika yoyote pale Busra. Watu walishangaa. Wasaala Aba Talib an yaruddahu, akamwambia mzee Abu Talib, wewe ni nani? Akamwambia mimi ni ami yake, na kuomba amrudishe huyu mtoto arudi Maka. Wala yakdumu bihi ila Sham, asiendelee Sham, kwenda Sham. Khaufan alaihi min ar-Rum, kwa kumhofia wazungu waliyahudi na Mayahudi. Akaambia huyu kijana asirudi, arudi Maka. Fabaathahu ammuhu ma ba'dhi ghilmanihi ila Makka. Mzee Abu Talib akamwambia mimi nimekuja na biashara, nimekuja na mzigo, siwezi kurudi tena, lazima niuze. Akawachagua baadhi ya vijana pamoja na maanko zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia rudini naye huyu. Wakawa wamerudi huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amerudi, akarudishwa. Haya ni maelezo ya kuonyesha sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama huyu bwana alimgundua hivi. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa, alikuwa ni mtume wa ajabu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika moja Mtume aliyaeleza mambo yatatokea na yametokea. Hebu twende, hiki kitabu kimesema Mu'jizatur Rasul. Hiki kitabu Mu'jizatur Rasul, ipo miujiza 1000 mwanachuoni huyu ameitaja. Mu'jizatur Rasul sallallahu alayhi wasallam, 1000 muujiza min mu'jizati Rasul. Kuna miujiza 1000 katika miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwandishi wa hichi kitabu ni Dr. Mustafa Murad ambaye ni mwalimu katika Kulliyatu Da'wa Jamiatul Azhar, Azhar University. Katika ukurasa katika hichi kitabu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, ngoja niwasomee hadithi halafu uangalie mambo aliyoeleza Mtume yametokea na yanaendelea kutokea. Tayib, sikilizeni hadithi, sikilizeni hadithi. La ilaha illa Allah. Ngoja kwanza niiache hiyo. Haya, Mtume akasema katika moja ya alama za kiyama kwamba kiyama inakaribia, kathratul kadhib, ni uongo kuwa mwingi duniani. Tunaoswali tutasema uongo, na wasioswali watasema uongo, Waislamu watasema uongo, na wasiokuwa Waislamu watasema uongo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Huraira, anna Rasulallahi qal, hakika Mtume wa Allah amesema, la taqumu saa, qiyama haitosimama, hatta yadhhara alfuhshu, mpaka uzinifu uwe mwingi. Uzinifu ni mwingi, si mwingi? Wayakthura alkadhibu, na uongo utakuwa mwingi. Sasa sisi ni waongo, sio waongo? Wiki mbili zilizopita nipo kwenye daladala. Ile daladala imetoka mtaa Mafia kule, ilikuwa inakwenda Mabibo, ikasimama kwenye kona ya Sikukuu na Mafia. Iliposimama pale, kuna mtu mmoja katika abiria wenzangu, dada mmoja akapigiwa simu, alikuwa kwenye siti ya mbele yangu. Alipopigiwa simu akasema nakuja. Sasa inavyoelekea yule alimuuliza uko wapi, akamwambia niko Mwembe Chai. Yupo Kariakoo, kona ya Mafia na Sikukuu. Nyie hamjawahi kuona watu wanavyofunga kamba watu kwenye daladala? Hamjawahi kusikia? Siku nyingine mtu anamwambia nisubiri hapo hapo, nipo fire, nipo fire, kumbe yuko Jangwani. Uongo. Mtume akasema watatakaraba alaswaqu, na soko zitakuwa karibu, magulio yatakuwa karibu. Hivi sasa nipo hapa, naweza nikafanya biashara na mtu yupo Kuwaiti kupitia mtandao na biashara inakwenda. Kweli si kweli? Haya, Mtume akasema wayataqaraba zamanu, na muda utakuwa mfupi, yani mwaka utakuwa mfupi. Wayakthura alharju, na harji itakuwa, dhulma itakuwa nyingi. Masahaba akamwambia wamal harju ya Rasulullah, harju ni nini? Akaambia alqatlu, watu watauana sana.
Swali, watu wanauana hawauani? Kiyama imesimama. Rawahu al-Imam al-Haythami fi al-Majma' wa huwa fi sahih. Sasa hapa pia vile vile rawahu Ahmad wa rijaluhu rijalu sahih ghairu Sa'id ibn Sam'an wa huwa thiqa. Katika alama mtume alizozitaja kuonyesha kwamba huyu ni mtume wa kweli, sikilizeni hii, halafu namwangalie mitandao. Dhuhuru liwati, itadhihiri wanamume kuingiliana wao kwa wao. Tunapozungumza namna hii, kuna watu wanasema Sheikh, mbona anatumia maneno magumu sana, maneno mazito sana bana, inabidi kidogo kuyapunguza. Hivi mwanamume kama anabanduliwa na mwanaume mwenzake vile vile sio aibu? Mwanamume anainama anabanduliwa, mwenzake anambandua nini kufuli huko nyuma, sawa. Mtume akasema wadhuhuru sihaq, itadhihiri wanawake kusagana. Na kuulizeni, wanawake wanasagana wasagani? Kuna wanawake wanaosagana wanaitwa matomboy. Wanawake wanaosagana wanaitwa matomboy, da wapo. Na mwanamke akisagwa na mwanamke mwenzake, hata uende mwanamume namna gani, hakupendi mwanangu wala hakwambia I love you, kisha nogewa na kidole. Wanawake wanasagana. Haya aliyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema an Wathila ibn al-Asqa, imesimuliwa hadithi na Wathila mtoto wa Asqa, anasema la tadhhabi dunya, Mtume anasema dunia haitaondoka, yani dunia haitokwisha, hatta tastaghniya nisau bin nisai, mpaka wanawake waingiliane wao kwa wao, warijalu birrijal, na wanamume kwa wanamume. Swali na kuulizeni, si ndio wanaitwa mashoga? Naona kama mnaona haya, si ndio wanaitwa mashoga? Naam, sio ushoga ule, ule ni uchoko. Yani mtu yoyote, yani subhanallah, hivi akitokea Mtanzania, akatokea Mtanzania yoyote kwa madaraka yoyote, kwa title yoyote, hata akiwa amesomea nini, akatetea uchoko, huyu ni fala sana huyu. Maanake ni fala jumlisha fala unapata fala square. Alafu vile vile naye anaweza kabanduliwa uende. Lazima nitumie lugha hii, ni ukhabithi. Watakapozungumza watu wachafu kutetea uchafu, sisi tupo tusiukemee? Hapana, tuseme. Sio, mnanielewa? Mnanielewa? Lakini sababu Sheikh bana, hata msikitini kwetu asije tena bana, siji, lakini nishachokonoa. Si sahihi, si sahihi katika nchi atokee mtu atetee uchoko ama kutetea bangi. Mtu anatetea bangi. Angalia miteja ilivyojazana Dar es Salaam hii. Mtoto mdogo amekuwa kama babu, tadhani ana miaka 50. Mtoto mdogo tu. Wenyewe wanaita mwana. Mwana, mwana, naona kama niko sauzi mwana. Mitoto imekuwa mipusha. Mipusha. Hivi ni sahihi mtu atetee bangi? Ni sahihi? Kwa mfano mtu anakula kodi yetu sisi wa Tanzania, anakula kodi yetu, tumemchagua sisi aende pale bungeni atetee bangi. Fala mkubwa huyu. Na mimi nasema ni fala, na anayeweza anifuate mimi. Shenzi, Mungu amlani kutetea bangi. Sio sahihi. Sasa Mtume aliyaeleza haya, sema warijalu birrijal, wanamume wao kwa wao. Mtoto wa kiume ananyonywa ulimi na mwanamume mwenzake. Mtoto wa kiume anavishwa pete. Hanif. The youth, unakuwa katika nchi ya namna hii? Hapana, lazima tuseme. Haiwezekani, lazima tuseme. Mtume akasema wasihaq, na kusagana, zina nisaa fima bainahunna, ni uzinifu wa wanawake wao kwa wao. Akhrajahu Ibn Asakir fi tarikhi.
Pamoja na kuwa itakuwa ni hadithi ambayo ina daraja ambayo ina khilafu baina almuhaddithin. Haya, hapa Mtume akaeleza hadithi nyingine, qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la taqumu saa. Sikilizeni vizuri, kiyama haitosimama. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyo ndio Muhammad ambaye amezaliwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Tuyataje yale aliyoyaeleza, tujisikie fahari kutajwa Rasulullah. Hakuna raha kama kumtaja Rasulullah, sio kumtaja mchezaji wa Yanga, sijui Simba, sijui upuuzi tu. You are wasting your time with nothing. Anapotajwa Muhammad unasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah anakusalia mara 10. Dogo hilo? Si dogo. We mtaje CEO wako wa klabu yako, we mtaje mchezaji wako aliyosajiliwa, ana nini? Sasa anakutaja mtu wa nini, mhudumu wa chooni tu. Akitajwa Rasulullah ama akatajwa mmoja katika masahaba wa Mtume, unamtaja Abu Bakar radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu, yani unajisikia raha hawa watu wanne kutajwa. Wakitajwa wake zake Mtume radhiyallahu anhunna, wakitajwa wajukuu zake Mtume, mwanaye Mtume radhiyallahu, hii ni fahari. Na kuwataja hawa unapata ibada, ni thawabu. Sasa Mtume akasema, sikilizeni hiyo hadithi, la taqumu saatu, kiyama haitosimama. Miongoni mwa alama za kiyama, nisikilize wale ambao mnasinzia, hatta tutakhadha almasajidu turuqa, mpaka misikiti itageuzwa ni sehemu ya kupita tu, watu wanapita tu, hamna habari mtu mwenye kusali. Mtume akasema wa hatta yusallimu rajul ala rajul bilma'rifa, kiasi ambacho mtu hatomsalimia mtu isipokuwa mimi namsalimia huyu bana kwa sababu namjua, lakini kama simjui namkaukia, tunakula jiwe. Najua Muislamu mwenzangu, lakini nikimjua, oho, salamu alaikum, oya mwanangu vipi, salama salama, illa bil ma'rifa. Na haya yote yapo kweli, si kweli? Hayo ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amezaliwa katika Rabiul Awwal. Mtume akasema wa hatta tattajira almar'atu wa zawjuha, mpaka mwanamke naye atashiriki katika biashara na mumewe. Nyewe mnasemaje? Ipo haipo? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, Habibullah sallallahu alayhi wasallam, Nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, Safiyullah sallallahu alayhi wasallam, khatamul anbiya wal mursalin alayhi salatu wassalam. Mtume akasema wa hatta taghluwa alkhailu wan nisa, mpaka hata gharama ya farasi na mahari ya wanawake itakuwa ghali. Kweli si kweli? Unakwenda kuoa pahala unapigwa mahari milioni 5, milioni 1,500,000. Si umependa? Umependa ukupenda? Toa. Toa. Si umependa? Sawa. Halafu Mtume akasema thumma turkhas fala taghlu ila yaum alqiyama, kisha haya mambo yote yatakuwa ni rahisi sana, yatakuwa ni rahisi sana mpaka siku ya Kiyama. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak. Sasa hapa akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir. Haya yote ni mambo yapo Mtume aliyaeleza sallallahu alayhi wasallam. Sasa Katika moja ya miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika yale maneno ya Bahir au Bahir Rahib aliposema hadha rahmatun lil alamin. Anasema an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, imesimuliwa kisa na Abdullah ibn Umar anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, nisikilizeni vizuri sana, kharaja wa Umar ibn al-Khattab ma'ahu. Siku moja mtume alitoka nyumbani na Umar ibn al-Khattab akiwa naye, na mtoto wa Umar ibn al-Khattab Abdullah alikuwa naye. Wana mtume na Umar wapo njiani wanatembea, na Abdullah ibn Umar yupo nao. Fa'aradat lahu mra'a, mtume akatokewa na mwanamke mmoja. Sikiliza vizuri, upo hai. Akatokewa na mwanamke mmoja. Faqalat, yule mwanamke akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inni mraatun muslima, mimi ni mwanamke wa Kiislamu, wa ma'i zawjun li, na nina mume, fi baiti, nyumbani kwangu huyo mume, mithlu lmar'a, ni kama mwanamke mwenzangu. Tumeelewana? Mwanamke anamwambia mtume kwamba yeye kaolewa, lakini mumewe nyumbani kama mwanamke mwenzie. Faqala laha Rasulullah, mtume akamwambia yule dada, ud'u li zawjak, ud'u li zawjak, niitie mimi mumeo. Hapa tunapata fundisho gani? Sheikh anapoletewa kesi, mwanamume analalamika kuhusu mkewe, amwambie niitie mkeo, njoni niwasikilize. Ama mwanamke anapolalamika kuhusu mumewe, mwite mumeo. Lakini wanaume wenzangu, mara nyingi mnapoitwa kwa mashekhe hamuendi, jeuri, hamuendi. Mwanaume mmoja akatoa talaka, kampiga mkewe talaka tatu, alafu akasema sijui nimekosea kosea, akaswali rakaa mbili kudelete ile talaka mbili. Wewe umeshasikia wapi rakaa mbili zina delete talaka? Hiyo imetokea hiyo. Jioni hii nilikuwa na watu, nilikuwa natoka kwenye darsa lakini mama pale Mwembe Chai, swali rak'atayn. Sasa hata hiyo ni yenyewe ya kudelete talaka, unanuia vipi? Mimi nimebaki nacheka tu. Nikamwambia jamani, nina darasa lingine mwenye mkuu, hebu niacheni kwanza, nipeni, chukueni namba yangu. Na ndugu zangu wanaume wenzangu, nikwambieni, talaka inafanana na maji. Si unaona ya maji yako kwenye chupa? Si maji haya? Nikiamimina hapa chini nitachota maji? Naam, si achoti sana, itakuwa ni kero kwa nani? Kwa watu watakaotaka kusali hapo. Basi ndivyo ilivyo talaka. Talaka ni kama maji. Ndio maana Mtume akasema ikitoka tu imetoka hiyo. Ndio maana Mtume akasema thalathun hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, mambo matatu utani wake ni kweli na ukweli wake ni ukweli. Sikilizeni wanaume wenzangu, maanake wakati mwingine wanaume tunavurugwa, mkeo anaweza kakuvuruga afu katamka maneno mabaya. Unaniangalia vizuri, kaa vizuri niangalie, naona nguzo ilikuwa imekusa. Mambo matatu Mtume anasema mambo matatu, ukweli wake ni ukweli na utani wake ni ukweli. Yaani ukitania ni kweli na ukisema ukweli ni ukweli. Kwanza Mtume akasema at-talaq, nimekuacha, ishatoka mwanangu ngoma hiyo. Pili, nimekuozesha mwanangu au binti yangu, ushaozesha mwanangu hiyo, hata kama hakuna kashata harusi hiyo. Ya tatu, nimekurejea mke wangu. Haya mambo matatu hayana utani. Wanaume wenzangu, mmenielewa? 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 Mwanamume mmoja amerudi gym, kachoka, yuko sitting room, anamwambia mkewe, njoo nivue soksi unikande na miguu. Anamwambia wewe umetoka gym, nikuvue nini soksi? Anambia unafanya jeuri. Asema mimi sifanye jeuri. Akamwambia kama ukuja kunivua hizi soksi, nishakuacha talaka yako hiyo. Mwanamke akamwambia mimi saa tatu usiku. Akamwambia mimi sikuvui. Akamwambia basi nishakuacha. Mwanamke akaingia ndani analia, anatoka, anampigia simu anti yake. Anti yake akamuuliza shekhe wa kwanza, akamwambia talaka hiyo. Akamuuliza shekhe wa pili, talaka hiyo. Aliponiuliza mimi nikamwambia Fatiha, talaka hiyo. Ah, ilikuwa bahati mbaya tu, hasira, hasira nini? Talaka haina utani. Umekasirika, talaka.
Umefanya utani, talaka. Sasa hapa yule mwanamke akamwambia, huyu mume wangu ni kama mwanamke mwenzangu ndani. Mtume akamwambia, ud'u ad'i li zawju, niitie mumeo. Fadaatu, yule mwanamke akamwambia unaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule maana akaacha shughuli zake akaenda kwa Mtume. Alipofaqala lahu, Mtume akamuuliza yule mwanamume, sikiliza vizuri, ma taqulu li fi imraatika ya Abdullah, unasemaje kuhusu mkeo? Una lolote kuhusu mkeo? Faqala arrajul, Mtume akamwambia Mtume, walladhi akramaka, na apa kwa jina la Mungu ambaye amekupa utukufu wa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, ma jaffa rasi minha, kichwa changu hakiko mbali, yani akili yangu yote, moyo wangu upo kwa mke wangu. Faqalat imraatu, sikilizeni wanaume wenzangu, mnanisikia? Mkewe akazungumza mbele ya Rasulullah. Umar bin Khattab yupo pale na mtoto Umar bin Khattab ambaye anasimulia akasema, faqalat imraatu, mkewe akasema, anamwambia Mtume, jaa maratan wahidatan fi shahr, huyu jamaa amekuja mara hii moja kwa mwezi. Yeye mnasemaje hapo? Kafunga goli mara hii msimu mmoja, hana goli lingine. Faqala laha Rasulullah, Mtume akamuuliza yule mkewe, atabghidina, unamchukia mumeo? Qalat naam. Mwanamke akawaza akasema namchukia. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia, adnia ruusakuma, hebu sogezeni vichwa vyenu, we mke na mume, yani kichwa cha mume hiki na kichwa cha mke. Adnia ruusakuma, sogezeni vichwa vyenu hivi. Wakasogezwa vichwa vyao. Mtume fawadaa jabhatahuma ala jabhati zawjiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa jabhataha, Mtume akamwambia ile mwanamke aweke bapa lake la uso kwenye bapa la uso wa mumewe. Thumma qal, kisha Mtume akaomba dua hii, Allahumma alif bainahuma, Allah ingiza upenzi kati yao, wahabib ahaduhuma ila sahibihi, weka mapenzi ya mmoja ampende mwenzake. Wakati mume kaweka kichwa kwa uso wa mkewe na mke naye kaweka hapa, akaombea dua hii, wakaondoka. Walipoondoka, thumma marra Rasulullah bisuqi namat, siku moja Mtume alipita kwenye soko la wafanyabiashara wa mchicha. Wa maahu Umar bin Khattab, alikuwa na Umar bin Khattab anapita sokoni. Yani kawaida kiongozi inatakiwa apite katika sehemu ya mauzo kuangalia kuna hali gani, kukagua mtaani kuna nini. Kama ingelikuwa ni serikali inashauriwa, mimi ningewashauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kweli watu wanatafuta riski, lakini ile staili ya Kariakoo ni hatari. Mmepata kuona wale wanauza mapanga? Naam. Nyewe mnasemaje? Ni sahihi? Ni kweli wanatafuta riski. Hamjawahi pata kuona? Yaani jana mwanangu kaja Mkunguni pale na kashika mapanga yanang'aa. Oya, biashara hiyo, biashara mapanga. Tuseme kweli ni sahihi? Tungewashauri serikali hawa watu wasigombane nao, wanatafuta riziki zao, lakini wawekee sehemu maalum na vigezo maalum, si kutembeza panga barabarani. Hatari, ni hatari. Leo dukani pale shuleni kwangu Mkwajuni, mimi ni mwalimu pale Mkwajuni, dukani kwa kijana mmoja pale nilikuwa nanunua maji ya kunywa. Sasa kuna kisu kiko ndani ya kioo, kiko nje, lakini kile kisu kinang'aa. Nikamwambia bana, hichi kisu mbona kimekaa vibaya? Ghafla anakuja dada mmoja akasema, hata mimi siku zote namwambia huyu hichi kisu kimekaa vibaya. Nikamwambia mimi mwenyewe najisikia mwili unasisimka hichi kisu. Akakichukua kile kisu yule bana akakitoa akakificha. Nikamwambia wewe andika tu kwamba unauza visu. Mbona hapo umeandika lipa kwa simu? Andika vile vile. Sasa mapanga, yani anatoka Mkunguni Kariakoo na mapanga namna hii, tena anapita namna hii, anatembeza namna hii mapanga. Wewe umeshapata kuona? Kitu cha kawaida.
Sasa mimi ningewashauri manispaa wakae na vitengo vyao au wizara ya mambo ya ndani, wasiwagombeze wala wasiwafukuze, wasitumie nguvu. Hapana. Mimi kama kiongozi wa dini, kama shekhe, wasitumie nguvu, hapana. Wasitumie nguvu, hapana. Wasitumie nguvu, hapana. Wamesomea administration, wajue namna ya kwenda na hawa watu ili wapate riziki zao. Watafute sehemu maalum. Yoyote mwenye kutafuta panga, kuna sehemu maalum zijulikane, lakini anaweza akatokea mtu mmoja akishavurugwa, oya, nitakayempata hapa mwanangu namuondoa, na kwenda na kuondoa. Sasa hii ni hatari. Sasa Mtume anapita sokoni. Alipokuwa anapita sokoni, yule dada akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatalaat almar'atu tahmilu udman ala ra'siha, ghafla akajitokeza mwanamke yule amebeba nyama kichwani kwake. Falamma ra'at rasulallah, yule mama alipomuona Mtume, tarahatuhu, akatua ule mzigo wake wa ile nyama, wa aqbalat, akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale, faqal, Mtume akamuuliza yule mwanamke, kaifa anti wa zawjuki, vipi wewe na mumeo, vipi bado vile vile mwezi kwa mwezi? Faqalat, akasema, walladhi akramaka bilhaq, walladhi akramak, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye amekupa utume, ma tarafa ma tarif wala talid ahabbu ilayya minhu, hakuna kipenzi nayempenda ananishibisha sana kama jamaa. Ile dua siku ile Mtume, yani jamaa ananishibisha sana. Faqala Rasulullah, Mtume akasema, ashhadu anni Rasulullah, natoa shuhuda kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Umar akaambia, wa ana ashhadu annaka Rasulullah. Sawa, maana yake ni kwamba tunapata fundisho kwamba inapotokea kwamba ni suluhu ya mume na mke imepatikana, basi shekhe aombe dua pale, aombe dua njema, Mwenyezi Mungu anaweza akatia taufiki. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikwenda Sham. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ameishi maisha magumu sana, mpaka alifikia hatua akawa anafanya kazi ya ajira ya kuchunga mbuzi na kondoo katika mji wa Makka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 25, Mtume ana miaka 25, kharaja tajiran ila Sham. Kwanza alikwenda Sham na nani? Na ami yake akiwa na miaka 10 na ngapi? 12. Hakurudi tena 12, 13, 14, 15 mpaka 25. Akarudi hali ya kuwa ni mfanyibiashara. Sawa, kwenda Sham. Aliajiriwa na mama Khadija. Aliajiriwa na nani? Na mama Khadija. Alimpa kazi ya kusafiri kama vile kwenda Dubai. Sawa. Mama Khadija akamwajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Mtume ana miaka mingapi? Miaka 25. Ibn Ishaq rahimahullah anasema kanat Khadija binti Khuwailid imra'at tajiran. Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri. Tastajiru rijal fi maliha, alikuwa amewaajiri wanamume wengi wa Maka, walikuwa wamepewa mtaji na mama Khadija. Unasemaje? Kupewa mtaji na mwanamke noma sio noma? Kuajiriwa na mwanamke inafaa haifai? Wewe si maskini, kubali ufanye kazi. Ukishakuwa maskini usiwe jeuri. Umesikia? Kwa hiyo mama Khadija akampa kazi. Sasa wakanat Quraishu qauman tujaran, Makuraishi walikuwa ni wafanyabiashara. Falamma balaghaha an rasulillah, mama Khadija alipopata habari tabia ya mtume pale Maka tofauti na vijana wote, kijana mwema mwadilifu, ma balaghaha min sidqi ba'athat ilayhi, akampelekea taarifa, akamwambia nakuomba uje ili unisaidie kazi. Fa'aradat alayhi an yakhruja fi mali laha, akamwambia nataka unipelekee biashara yangu Sham, tajiran wa tu'tihi afdala ma kanat tu'ti ghayrahu min at-tujar, aambia nitakupa allowance nitakayokupa, yani mshahara nitakayokupa tofauti na wengine. Ma'a ghulamin laha yuqalu lahu, akamwambia nenda na kijana wangu huyu Anaitwa Maisara. Maisara. Kwa hiyo Maisara inaweza ikawa jina la kiume na inaweza ikawa jina la kike. Faqabilahu Rasulullah minha, Mtume akamwambia sawa. Wa kharaja fi mali hadhalik, akawa ameondoka katika kwenda kupeleka mtaji wa mama Khadija. Wa kharaja ma'ahu ghulamuha Maisara, akawa ameondoka na Maisara mpaka wakawa wamefika Sham. Kwa leo tuishie hapa, kesho tutakwenda kuangalia sasa baada ya Mtume kurudi ilikuja taarifa kutoka kwa Maisara, tabia alizoziona na Mtume aliporudi, faida aliyoipata tofauti na aliyokuwa akiwatuma. Nini kitatokea kwa mama Khadija? Kitatokea kwa mama Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mama Khadija anapata ripoti kutoka kwa nani? Kwa Maisara. Ni hapo kesho insha Allah, siku ya Jumanne, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwadhimishe Mtume sallallahu alaihi, tumpende Mtume kuliko chochote. Lazima tumpende Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Hata ukisikia pahala panatajwa Mtume ama kuna kasida inataja jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajisikia raha kusikia ile nashid anayotajwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.